Hello, what's up guys, again it's Levin hapa ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, leo tuko kwa streets kama kawaida, tumekuja kufanya ile kitu yetu ya kawaida ya sanitization, na kama kawaida tuko hapa mtaa wa Njenga, tumekuja kupatana na dem fulani hapa. So tunataka kufanya a loyalty test, na kama kawaida remember to subscribe to Levyne TV, na kama kawaida nyuma ya kamera tuko na Brighton the BL. So remember pia kusubscribe to his YouTube channel ili tuendelee kusonga pamoja. So guys, leo tumefika hapa Njenga, tumepatana na mrembo hapa hivi, tuko nataka tumsanitize, tuone like kwa relationship yao wako loyal ama kumeenda vipi. Then other thing ningependa kusema like kama uko up country na ungekuwa unataka kufanya a loyalty test, maybe uko mbali, it's possible tunaweza kufanyia. The thing is kuna namba tumeweka hapo chini, just call that number or WhatsApp it, then we'll do for you a loyalty test, tujue kama mpenzi wako ako loyal ama vipi. So kama it's a long distance relationships pia tunaweza kuzifanya. Hello, sasa uko aje?
Poa, niko poa.
Naona unalamba lolo.
Eh,
Uko vipi?
niko poa.
Okay, mimi naitwa Levin.
Unaitwa?
Unaitwa?
Mi naitwa Joy.
Unaitwa?
Joy.
Joy.
Mm.
Hey, Joy wewe ni mrembo.
Asante.
Uko single?
Poa.
Huwezi kuwa single juu nimekusimamisha hapo uniambie uko na mpenzi, si ndio?
Mm.
Okay, so mimi naitwa Levin, nafanyanga hii story ama this thing inaitwa couple loyalty test. Unaelewa vipi? Ushaiona mahali? Hujaiona mahali?
Eh, sijai.
So nikikwambia a couple loyalty test unaielewa kivipi?
Kai.
What's a couple?
Ngumu bana.
What's a couple? Eh? Couple. Unaelewa couple nini? Couple.
Watu wawili.
Wapenzi, si ndio?
Mm.
Loyal, loyal ama loyalty? Uaminifu. Sawa?
Eh.
Test kupima. Sawa?
Mm.
Yeah. So couple loyalty test ni ile ya kutaka kujua kama wapenzi wawili wanapendana ama hawapendani. Sawa?
Mm.
So mpenzi wako anaitwa nani?
Naitwa Eric.
Eric. Eric, umedate na yeye for how long?
Eh, Kaimwaza.
Hmm? Umedate na yeye for how long?
Ah, mwaka karibu kuisha.
Mwaka. Wa, hiyo ni refu, hiyo si kidogo, ni relationship ambayo imemature, si ndio?
Mm.
The other thing ningependa kukuuliza, Eric, mweza kuonana lini? Mara yake ya mwisho mweza kuonana naye ilikuwa lini?
Kwa tu leo.
Ilikuwa leo, umeonana naye leo. So nataka nikufanyie kitu like nini imekupush ukaamua nikufanyie a loyalty test?
Mm.
Ni venye haumwamini ama ni tu unataka kujaribu?
Ile nataka kujua hivyo sasa.
Ile tu unataka kujua ujue kama ni wewe ama mko wengi, si ndio?
Yeah. Mm. Sasa.
Okay, sawa. Haina shida, naweza kufanyia. So the thing is tutampigia nimwambie, unataka nimwambie nimepatana na mpenzi wake wapi? Sitaki nimwambie the specific place yenye mlikuwa na yeye leo juu anaweza jua ni wewe. Nimwambie tumekupata wapi?
Sasa mi sijui.
Hmm? Unashuku anaweza kuwa na mtu wapi?
Juu yeye anakaa Paipu, mi nakaa Njenga, si unaona?
Bas, so acha nimwambie pipe. Si ndio?
Mm.
Yeah, so guys, leo tuko mtaa wa Njenga, si ndio?
Mm.
Bright, unaweza mulika around. Unaweza mulika, mnaweza mulika, unaweza mulika. Maybe kuna wenye washaiona huku na wengine hawajui huku. Huku ndo Njenga. So tulikuwa tunatembea kawaida pita pita zetu, tukapatana na mrembo. Akatuambia tumfanyie kitu. So acha tumfanyie tuone ni vipi. So the first thing ningependa kufanya kwanza, nataka nikupitie kwanza wewe nione kama uko loyal before tumwangalie yeye, so that this thing ikuwe fair. Tupitie kwanza kwako tuone uko loyal before tumfikie yeye. Kwanza uko loyal?
Mm.
Uko loyal.
Mm.
Okay, sawa. So nikuulize loyalty yake kwa uaminifu wako unampatia ngapi out of 100%?
Eh, eh. Acha niseme
100, tuseme 90, unampea ngapi?
Seme mhm. Sijui 90 ngapi.
90 something.
Mm.
Uweze mpatia 100.
Hapana.
Fala.
Mm.
Eh? Mbona?
Hivyo tu.
Hivyo tu. Okay, na kuna challenges pia. Meanwhile tukiendelea kuongea hivyo nipatie simu yako. Nataka kupitia WhatsApp yako nipitie text zako za messages normal alafu calling. Sawa? Na nikipata kitu mbaya pia nitamwambia hauko loyal kwake.
Mhm.
Sawa?
Hakuna kitu mbaya wewe.
Hakuna kitu mbaya. Okay, sawa, haina shida. So kuna challenges, niambie challenges kama mbili umepitia kwa hii relationship yenu. Songa karibu, acha kusonga mbali hivyo sasa.
Sasa gani? Mi sijui.
Eh? So kwa hii relationship yenu kuna challenges, ni challenges kama gani ambazo mmepitia kwa hii relationship yenu? Like kuna challenges, hakuna relationship ina challenges. Ni kama gani? Kidogo tu, moja tu ama mbili.
Ah, si ni tu mtu azina mnakosana na mnaongea alafu kila kitu kinakuwa sawa.
Oh, hiyo kosa tu ya kawaida.
Mm.
Okay, sawa, haina shida. Nipatie simu yako. Nataka nianze na wewe before nimalize. Sawa? Si delete kitu yoyote.
Hakuna kitu na delete.
Sawa.
Tukienda kumpigia hii iko na 42. Habi. Kuna mami, kuna Kate. Na mostly ni bwana kwa messages, normal messages.
Eti normal. Mi sina message kwa normal.
Hauna normal messages, au chatting? Sawa, ingia kwa WhatsApp. Jua time. Sasa hapo ndo kama una cheat tutakupata.
Hakuna.
Eh? Hakuna kitu yote. Hapa sasa hapa kama unafanya hivyo tutakukuta tu. Sasa hapo unajua kitu tunafanya hapa? Search majina kama babe, honey, darling, tunataka kuna mtu mwingine unaita hivyo. Sawa? Sawa.
Shushai.
Sawa. Na search babe. Habi ndio umeita hivyo, habi. Kuna mwenye hapo umemuita babe.
Gani? Si ni yeye.
Peter. Peter ni yeye bado.
Peter. Pana, hiyo ni ya zine tulikuwa naye kitambo, si sahi.
Kwa sure. So hata ehe.
Anakaa Kiambu sasa hata waita.
Na bado hata si hata kikaa bado Kiambu na bado si mtu mtaa bado si.
Siendangi huko.
Uendangi huko. So yako sawa, yashaiona.
Si nani?
Hii Peter yashaiona.
Eh, si anajua, si nilimwambianga ako.
Ulimwambianga? Okay, sawa. Niko sawa, acha search. Honey, sawa. Mbona kama ume eh?
Si search. Search.
Kuna huyu hapa Ian.
Amesema
Sorry honey, niambie.
yeah. Ni beshte tu azini beshte.
Anakuita honey.
Sasa.
Eh, okay. Sasa search si pia.
Unacheka nini?
Asicheki kubaya.
Hao wote hakuna kitu tushaifanya na wao. Sasa kazini ni huyu tu mmoja tu, si unaona sasa.
Hakuna kitu, ni tu kuongea. Okay. Okay, naona hapa iko sawa. So, mimi naona hapa iko clear, sitaki kwenda for long juu ya time. Sasa time yake pia jana atataja wewe ama atataja mtu mwingine. Sawa?
Sawa.
Namba yake nipatie ama niandikie namba yake. Juu tukimpigia namba nini hapa inaweza leta nini?
Sawa.
Kwa mtu anaweza toka huko nje asikize aanze aende kumsumbua. Angalia namba yake yenyewe.
42.
Ngoja, nataka niandikie. Niandikie. So guys, meanwhile keep on subscribing at Levyne TV, keep on subscribing at Brighton the PL. So tukisonga mbele, remember to like this video, remember to share by the way, share hapo kwa status, shika kwa status mazee ifikie watu wengi. Alafu kama unataka loyalty, nimewambia kuna namba hapo chini. Hebu just inbox. Anaitwa nani?
Eric.
Eh?
Eric.
Eric. Ulisema anakaa hapa ipo, si ndio? So guys, wacha tupige Eric. Tusikie vile atasema. Eric, wacha nika Eric ako loyal. Ukipata na kucheat utadu?
Sasa nitafanya nini?
Au utakuwa heartbroken?
Sana.
Okay. Nasikose kushika.
Hello.
Hello, sasa.
Sawa.
Naongea na Eric.
Yes.
Okay, mimi naitwa Levin.
Eh?
Naitwa Levin.
Eh.
So, mimi fanyanga show fulani jitanga couple loyalty test. Unaijua?
I don't know.
Nafanyanga show inajitanga couple loyalty test. Waijua?
Eh, najua.
Ya, leo nilikuwa hapa Ipu.
Uh-huh.
Nimepatana na mrembo fulani hapa ananiambia ni mpenzi wako na anasikiza hapa, angetaka kujua kama unampenda, mtaje jina lake tu moja hata feel poa. Unaweza kumtaja jina lake moja. Amekata simu. Amekata simu. Amekata simu. Ata receive?
Sijui.
Eh?
Sijui sasa.
Sasa tunaweza mjudge vipi? Asipobeba simu.
Hey.
Mtaje jina moja, nasikiza hapa bro, asifeel vibaya.
Eh,
Anaitwa nani? Mpenzi wako, jina tu moja bro.
Hawezi.
Eh?
Amekata.
Amekata tena.
Wewe usiongee. Ukiongea nasikia
Usiongee, usiongee kitu. Amenika, ni kama ameni block.
kila mtu akifanya hivyo akupendi.
Then that means hayuko loyal. Ameni block.
Si hadi ako na backup.
Kuna backup. Eh?
Unajua wapi?
Ah, uko na backup. Kuna mwingine ukija huko kunaenda vibaya pia unaenda huko kwingine.
Number you're trying to reach is currently busy.
Nasema ako busy. Inaweza kuwa ni kublock, ameni block.
Mimi ni block tu, lakini hebu endelea kupiga story nione kama bado
Acha nipige ikikataa ama vipi? So nikuulize, in this relationship ushampata na mtu mwingine ama ukampata mtu mwingine like akikatia mtu mwingine ama kitu kama hicho?
Sijaimpata.
Hujaimpata? Kabisa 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 haujawahi.
Sijaimpata azini ni ile aliniambia kuna mwenye alikuwa na yeye alikuwa anasumbua.
Sasa huyu ni kama ameni block, akini block natumia simu nyingine tena.
Number you're trying to reach is currently busy.
Ameni block, si ndio?
Please hold or call back later.
#31. Request #31.
Sawa. Sasa nitumia hash 31. Hash 31. Ukiweka hash 31 kwa weka hash.
Eh.
Alafu naweka namba, si ndio? Tuone ikiingia tujue ameni block. Ameni block. Hapana. Inaweza kuwa ni kublock kweli?
Eh?
Inaweza kuwa hadi hash 31 ingi.
Alisema
Hash 31 hash the number call line busy.
#31 haiwezi kuwa busy.
Kuna simu yako hapo Brighton? Uko na simu yako iko na moto? Imezima? Uko na namba kingine?
Hiyo tu moja.
Hii tu moja. Imeingia. Bro,
we.
aki nilikuwa na time nataka kurun mahali. Aki mtaje ndio anataka kuenda, nataka kusikiza tu ata feel poa.
So mpatie simu niongee na yeye.
Okay, the thing is nikupatia ongea naye utajua ni nani.
Ah.
So yeah, it's like a surprise. Sina nataka kujua.
Ah, mpatie simu kama ako na interest ya kuongea na mimi, mpatie simu.
So bro, unajua this is a test.
Hata siko interested.
Eh? Like bro, hauko sure ama vipi?
Ah, siko interested, that is.
Juu bro, ukishindwa kumtaja ni kama hauko sure. For real.
Sawa. Eh, sawa.
Eh?
Sawa.
Hauko sure, nimwambie hauko sure.
Eh, mwambie.
Hauko sure.
Mm.
Okay, sawa bro. Anasikiza tu.
Haina shida.
Sawa, uko na depoa.
Chane
Okay.
Lakini bro,
Magere.
huyo hakupendi for real.
Timu ndi nyako.
Mtu anakupenda hawezi kosa kutake time, hata ataanza hata matusi sahi.
Kama kulikuwa hivi na hivi
Bro, analia bana.
Haya.
Acha kumdisappoint.
Haina shida.
Aki bro, acha kufanyia dem mwingine hivyo.
Nimekuambia siko interested, that is.
So bro, nikuulize, uko na relationship? Asikize tu.
Oh, usijali.
Ah, anataka kujua bro, acha kumwacha pending. Hmm? Bro, uko in a relationship?
Hey, si ndio?
Mbona usimtaje mpenzi wako?
Ah, iwe.
Hmm?
So nimekuambia siko interested na hiyo story. Nini ni mbaya?
Si bro uko interested.
Ah, siko interested na kujua kama niko kwa relationship ama kitu kingine.
So meaning hauko sure about your
Eh, sawa, venye unaiweka basi ndio venye iko.
Si venye naiweka bro, ni hivyo juu ukishindwa kutaja hivyo, si ndazi inamaanisha tu hivyo the same thing bro.
Eh, sasa si mtu akiambia kitu for once anaelewa tu na anajua.
Ni yeye ndio maana ameinsist. Mimi nilikuwa nimeachana, enda ameinsist.
Eh, nimekuambia mpatie simu tuongee na yeye.
Ukiongea naye utajua ni nani bro.
Sawa.
Eh. Pia yuko sure.
Haiwezi sema juu. Huyo demu alikosana na yeye anakaa hapo ipo. Si unaona sasa.
Si unaona?
Alikosana na yeye.
Mwenye alikosana na yeye anakaa kwa ipo.
Anakaa hapo ipo. Sasa nafikiria maybe ni
Yeah, si unaona? Then unajua ukikuwa na mtu na relationship unafaa kujua ni huyu mmoja, ni huyo hivyo. Sasa kama kwa in a relationship na wewe, angekuwa anaogopa huyo mwingine, angekutaja tu wewe direct aseme jina lako. Sawa? Hmm? That means sijui nianze kujudge vipi. Brighton, wewe unaona vipi?
Njoo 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 hapa nyuma ya kamera nifanye mambo hapa.
Hmm?
Yo, vipi?
Poa.
Najua sasa hivi unaenda kujinyonga, sio?
Ah, siwezi.
Sasa hivi una feel aje?
Ah, niko tu sawa.
Uko sawa? Hebu nikuulize, umedate for long na huyu jamaa lakini?
Si nimewaambia ni karibu mwaka imeisha.
1 year. So like kwa sasa vile amekukana live on camera. Yaani anakataa mali safi. Utafanya aje sasa?
Ah, siwezi fanya kitu. Kikataliwa unakubali sasa.
Kuna mtu na suspect ni demu yake. Kuna mwenye na suspect.
Ah, mi sijaiona hivyo sasa.
Hujaiona. Unafikiria ako loyal.
Hivyo sasa.
So sasa hivi unaona aje, unaweza mjaji aje? Unaweza sema ako loyal ama yuko loyal?
Huyo nikaa yuko.
Hebu nisaidie hiyo simu Levin, nimpigie kwa mara ya mwisho zaidi. Alafu tujue itakuwaje, au sio? Acha nifungue tu. Ilikuwa hii namba ya kwanza, sio? 42. Huyu jamani ni mtribe gani, Mkamba? Usiseme hivyo tena, huyu ni Mkamba.
Kesi.
Ni Mkisii.
Kai.
Bro.
Hey bro, fanya aje?
Ehe.
Wache tu kunisumbua tafadhali.
Fanya hivi bro.
Hivyo tu.
Ya?
Ah,
Unajua mwanaume ni kujibonga, au sio?
eh,
Sasa kuna huyu mwanadada ambaye tumekuambia tumempata hapa.
ah.
Bro, wallahi ana insist, anasema ya kwamba wewe ndo anapenda zaidi ya zaidi.
Eh, ni sawa. Venye alikwambia jina yangu mwambie akupatie, mwambie aongee na mimi.
Eric
Niambie.
ameniambia kwamba pia wewe ni Mkisii, au sio?
Sasa shida ni nini?
Sasa unaona nakutambua vizuri sana, ni ila nataka kuconfirm tu. Unajua hii ni show bro, like unajua ukifanya hivyo ukimkataa live on camera, kuna hiyo hizo ma disappointments zenye anaenda kupata.
Ah,
Kila mtu ataona ajue chali yake alimkataa live on camera. Si unajua?
ah,
Sasa ni heri tungesema jina lake moja tu.
ah.
Alafu nikupe simu uongee naye sasa hivi juu ako hapa.
Ah, ah, angenipigia, mwambie anipigie simu kama.
Unajua bro, acha nikwambie kitu kingine.
Ah, basi sasa nimekwambia siko interested na hiyo show basi.
Hauko interested.
Ah, mwambie venye nimekwambia hivyo.
So nimwambie aje bro? So hamtaki tena ama humpendi?
Eh, mwambie tumtaki.
Okay, swali la mwisho bro.
Ah.
Uko na wapenzi wangapi? Wewe sema tu, mwanaume ni amekata simu. Huyu jamaa zi, huyu ni cheater. Acha nimpigie kwa mara ya mwisho zaidi tusikie anasemaje. Unaitwa Eric nani?
Na.
Oh. So Levin, tufanye aje? Tumpigie aongee na huyu ama tufanyaje?
Unataka ikae private? Asijue kama
Utamwongelesha wajue tu anakucheat. Definitely this is a cheater.
jua tu peke yako.
Someone who loves you angekukataa, ange insist like ange kawia kawia kuongea, angesema tu once ni hivi.
Sasa nifanyaje?
Unaonaje? Tumpigie tu alafu muulize mbona nikataa. Unajua ni kukataliwa, au sio?
Mpigie.
Sasa tumpigie, akipokea utaongea na yeye. Hata labda ajui sauti yako.
Unajua.
Anaijua? Sasa try to fake your ameblock number wallahi.
Ni block, achana.
Huyu sasa ameblock number. Hebu nipige. Ai ai ai. Yeah. Lakini usijiue, si ndio? Unaona umekuwa disappointed.
Juu ya nini sasa? Juu ya nini?
Najua actions speak louder than words. Ameblock. We, tumejaribu tuone kama huyu jamaa atakubali, ila amekataa kata kata. Acha nimpigie na 31 tuone inakuaje. Ni kama ako busy. Anatumia simu gani? Hawezi. So wadau, hivyo ndo kumeenda, yani mambo yamekuwa noma zaidi ya noma. Huyu mwanadada amekataliwa live on camera. Unajua hajataja mtu mwingine lakini kumkataa amemkataa. So na feel aje sasa? Uko fiti?
Aje sasa niko sawa.
So nikuuliza, after this unaenda kufanyaje?
Hakuna?
Hakuna kitu unaenda kufanya. Like akikupigia simu akuulize, mambo vipi, uko aje? Bado utaendelea tu fresh. Ama unaenda kuleta shida?
Hapana. Siwezi leta azi. Unajua mtu huonyeshangi mtu dera.
Uonyeshangi direct.
Hivyo sasa.
Naona lakini najaribu kujipa moyo, lakini pia wewe ni cheater chini ya maji, au sio?
Hapana.
Niliona kuna mtu fulani hapo umeandika, Levin alisema kuna mtu unaita Hani. How can you call your friend Hani?
Si mimi, yeye ndiye alikuwa, yeye ndiye alini.
Yeye ndo anakuita. Na mbona wewe unakubali uitwe hivyo kama una date? Si unamwambia kuna majina zingine hufai kuniita.
Azini ni beshte tu lakini si anamjua.
Wanajuana. Best ukulia na best.
Eh? Bestie kulana by the way.
Hakuna.
Hakuna.
Mimi sina hizo.
Lakini kuja umalize show yako bro. Pia director mwingine pale amalizie malizie tuone itakuwaje. We kukataliwa. Lakini amekataa mali safi bana we.
Amekataa mali safi. So guys, I think umeona vile kumeenda. Amekataa. So the best thing ni usijali. Hiyo sikupatie stress ama nini. Najua mnaweza kuwa maybe ulikuwa unampenda nini nini. But msee akifanya hivyo si kitu poa. Najua ina disappoint sana. But don't worry about that. Kama ni wanaume wako wengi huko nje ama vitu vingine, si ndio? Yeah. So guys, I think this may be the end of our show. So nasema thanks for always being supportive to our YouTube channel. Remember to subscribe to Levyne TV. Remember to subscribe to @TheBrighton the PL. Ndio tunaendelea kusoma. Anyway, let's meet on another next episode.